This ceremony today is to appreciate the Form 4 who left.
Some sort of business, but I think I'll join January next year.
We have one called Lydia. Derek is the thing Christianity, that's how parents can relate with the rest of the fraternity, who are now facilitators. Hebu simameni kidogo.
Alumni.
Alumni.
I'm Eliud Otieno, a former student at Friends School Kamusinga. I did my KCSE exams this year and managed to score a mean grade of A. I'm a proud and thankful JMM scholar, and I would like to thank my sponsors for the good work they have done and the encouragement also from my parents, and mainly to God for this opportunity he has granted me to get this wonderful grade. I would like to thank our main sponsors for their untiring work to see us, we as needy students, make it in our lives. They just wholeheartedly took some of their money to pay our school fees and fund our education. And it's such a noble action by some of them. We would like to also thank our parents for the care and support they are giving us and the encouragement that they gave me so as I could achieve this A. I would like to become a doctor in future, so I would like to study medicine in University of Nairobi.
Ndeso Sheila. I'm a former student at KVA Girls High School. I did my KCSE this year and I managed to get a B plus. And I would really want to thank the JMM Leadership Program for giving me the opportunity to go to a good high school and achieve my grade of A. I am a needy student. I know that I really needed this help, and not everybody will do this for you. So I really want to thank them, and maybe we shall give back to the community someday. And I will really want to pursue medicine in one of the best universities in Kenya.
I'm called Vizira Tom. I did my Form 4 this year in Maranda High School. I scored a B plus of 72 points. I would like to thank the John Mukai Madete Foundation for sponsoring my education, and I also like to give back to the community in future, just as they did to me. I would like to pursue veterinary medicine in one of the best universities in Kenya.
I'm Anne Muhonja, from a former student at Moi Girls High School, Vokoli. I did my KCSE examinations this year. I managed to get a B minus. I would like to thank the JMM Foundation for giving me a chance to pursue my education up to the Form 4 level. I would like to thank them for the leadership skills that they have installed in me. I promise to give back to the community in future, and I would like to pursue chemical engineering in the best university in Kenya.
I'm Undisa Joan. I did my KCSE exams in this year and I managed to score a C plus. And I would like to thank the JMM for stepping into my life and sponsoring my education.
I'm Adagala Timson, a former student at Chavakali High School. I did my Form 4 examination this year and I managed to score a C minus. I want to thank the JMM Foundation for sponsoring my education and hope in the future I'll give back to the community.
John Mukaya Madete Foundation. Hao wanafunzi wako katika vidato kadhaa kadhaa kutoka kidato cha kwanza mpaka cha nne, na pia kuna wengine ambao wamemaliza shule yao wako kwenye vyuo vikuu mbalimbali. Mwanzo kabisa ni furaha yangu ya kwamba sisi ambao tunadhamini mradi huu tumewahi kupitisha watoto kama 20 hivi wameenda kwenye vyuo vikuu, wale ambao wamemaliza kidato cha nne. Mradi wa John Madete Mukai Foundation ulianza karibu miaka 6 iliyopita. Tunapoongea wanafunzi wamemaliza miaka miwili ambao wameenda chuo kikuu.
Vyuo vikuu. Sisi kama jamii ya John Mukaya, na ningependa kufafanua kwamba huu mradi unaendeshwa na jamii ya John Mukaya Madete ambaye alikuwa educationist hapo kitambo, lakini alifariki mwaka 2000. Tuliona kwamba tuone vile tunaweza saidia jamii ili nao wawe watu ambao wanaweza kurudisha mkono wakati washamaliza shule. Wale watoto ambao tunachukua ni wale watoto ambao wazazi wao hawajiwezi, ama wale ambao hawana wazazi au wazazi ambao wamelemavu. Kwa hivyo tukianza mradi huu tuliona kwamba hao watoto tusipowachukua pengine hawatapata wadhamini, na tunachukua watoto ambao wanaenda kwenye shule za national na hata saa ingine extra county schools. Na ningesema kwamba tunafurahia kwamba wale ambao tumechukua wamefanya vizuri kwenye shule. Washaenda kwenye vyuo vikuu wanafanya courses kadhaa, including wale wanafanya udaktari na wale wanafanya kemia, kuna wale wanafanya architecture na kadhalika. Kwa hivyo ni furaha yangu kwamba leo tunapeana certificate kwa vijana 7 ambao wamemaliza form 4 wanaenda kwenye vyuo vikuu kadhalika humu nchini, na tuna matumaini yangu ya kwamba wakienda huko pia nao wataona nia ya kurudi. Unavyoona hapa nyuma yangu, hao ambao wamerudi hapa wamekuja kusaidiana to help mentor wale ambao bado hawajamaliza. Na vile naona huu mradi unaweza kuendelea kwa sababu hao wanaanza kurudisha mkono vile tuliahidiana hapo awali.
Naitwa Catherine Masinde. Mimi ni Program Director wa JMM Leadership Program. Hii program inaendeleza watoto wakuwe na kujifahamisha na vile dunia inaendelea. We try to make sure that they have some leadership skills because we see them as the leaders of tomorrow. We focus on helping them to understand themselves. They are teenagers, they have a lot of challenges and opportunities which we try to talk about. We also help them to understand how to relate with others, how to live with others in a community, and also to understand how they can give back to the community. So the JMM Leadership Program is a holistic program that covers not just academics, but also life skills.
Congratulations. Usiebe mwanangu.